Lakini cha ajabu na kinachonisikitisha, nilikuwa na maswali ya kujiuliza. Hivi ndugu zetu wanasoma Biblia au hawaisomi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale ambao bado hamjapata bahati ya kuwa Waislamu, kwa majina ninaitwa Ibrahim Muhammad Hamisi Ramadhani Bakonzi, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu kutokea nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, maana East Africa. Nimeanza kazi hii ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo mbalimbali ya Afrika na nje ya Afrika, nikizunguka katika hali ya kuwakumbusha na kuwafikishia ujumbe, hususani wale ambao wasiokuwa Waislamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, ud'u ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako, bilhikma, kwa hikma, wal mawaidhatul hasana, na kwa maneno yaliyokuwa mazuri, kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri, wajadilhum billati hiya ahsan, na ufanye nao majadiliano, mjadala. Kufanya hivyo basi ndio wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kazi ya kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu ndio kazi ya wema, kufanya mijadala na watu ili watu waweze kuijua haki ndio wema, ndio sawa. Na ukirejea katika surati Al-Imran sura ya 3 aya ya 64, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka tuwaite watu katika njia, katika neno lililo sawasawa, kalmatu sawai, katika neno lililo sawasawa, bainana wa bainakum, kati yetu sisi na kati yenu nini. Tena aya imeanza ya ahlul kitab, enyi watu wa kitabu, taalau ila kalmati sawai, njooni katika neno lililo sawasawa, bainana wa bainakum, kati yetu sisi na kati yenu nyinyi. Wala naabudu illa Allah, wala tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah, wala nushrika bihi shay'an, na wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kwa hiyo kazi ya kuwaita watu ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Na mimi ndugu yenu Ibrahim Muhammad Bakonzi nimeanza kazi hii ya kuwaita watu katika kheri, katika dini ya Allah toka nikiwa kidato cha kwanza form 1, na maelfu ya watu alhamdulillah, mamia ya watu nimeweza kufikisha ujumbe, na miongoni mwao wako ambao wameweza kuipokea dini ya Allah. Tumefanya debate na wenzangu maeneo mbalimbali, makanisani, vijijini, mijini, katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, leo nitakuwa na swali dogo tu, swali dogo sana ambalo nitawapelekea ndugu zangu katika Adam, ndugu zangu wa Kristo, ili na wao wajiulize swali hili, na wao pia wanaweza wakajaribu kulijibu, kwa sababu hili ni swali ambalo limeshindikana kujibika kwa wachungaji wengi, kwa maaskofu wengi. Sasa inawezekana wewe unayesikia labda ukawa na majibu, na ukawa ikiwa utatokea ukawa huna majibu ya swali hili, tafsiri yake, maana yake taalau ila kalmati sawa, njoo basi katika neno lililo sawa sawa, silimu, ingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana pahala ambapo utakapokuwepo sio pahala sahihi. Leo nitakuwa na swali moja ambalo nitakuuliza, lakini kabla sijaenda katika swali ambalo nitauliza, nataka niwafahamishe waumini wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao Mwenyezi Mungu amekuneemesheni kwa namna yoyote ile kadiri ya riziki yako aliyokujalia. Nikufahamishe swala hili kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia mwezi wa 8 au mwezi wa 8 au wa 9, tutakuwa na debate kubwa ambayo sasa hivi iko katika mpangilio na baadhi ya mambo mbalimbali yameshaanza kutekelezwa. Kilichobakia ni kuipanga tarehe rasmi, lakini ni katika mwezi wa 8 au mwezi wa 9, kwa maana ya kwamba mwishoni mwa mwezi wa 8 na mwishoni mwa mwezi wa 9, lakini mwanzoni mwa mwezi wa 9, mwishoni mwa mwezi wa 8 na mwanzoni mwa mwezi wa 9. Tutaipanga tarehe zaidi kamilifu kulingana na namna ambavyo tutakuwa tumefanikiwa kuweza kutimiza mahitaji yanayohitajika, kwa maana ya zile gharama. Gharama ndio ambazo zitatupelekea kujua tarehe rasmi kabisa itaenda tarehe gani. Ndugu zangu katika imani, debate hiyo itakuwa ni debate kubwa ambayo tutawashirikisha wachungaji, maaskofu, wainjilisti. Tutawaandikia barua na kuwaalika ili waweze kudiriki pamoja na sisi. Lakini pia debate hii itakuwa katika mtindo tofauti kidogo. Pia na wale wasikilizaji Tutawapa fursa na wao ya kuweza kuuliza swali la moja kwa moja. Bimaana unaweza kuwa wewe ni msikilizaji ukawa na swali la kuweza kumuuliza, aidha unataka kumuuliza mhubiri wa Kiislamu au unataka kumuuliza mchungaji, basi na wewe utapata nafasi ya kuweza kuuliza swali lako ambalo utakuwa nalo, na kisha wale ambao wameulizwa watapewa fursa ya kwenda kujibu swali hilo. Ndugu zangu katika imani, katika debate hii, kwa sababu itaalika watu wengi, masheke wengi, na inafanyikia katika jiji la Dodoma, tutahitaji kuwa na gharama kubwa. Gharama ni kubwa sana, ambazo sisi kama sisi ndugu zenu, Mwenyezi Mungu ametupa tu uwezo wa kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah hajatujalia mali, hajatujalia fedha za kuweza kufanya kazi hii. Mwenyezi Mungu amemkirimisha kila mmoja kwa takrima yake. Yawezekana wewe unayenisikiliza hivi sasa, Mwenyezi Mungu hajakupa kipaji cha kujua hii elimu na kuweza kuwalingania watu, lakini Mwenyezi Mungu amekupatia kipaji cha kuwa na fedha. Basi tunapochanganya sisi, wewe ambaye umejaliwa fedha na sisi ambao tumejaliwa uwezo wa kuifanya hii kazi, basi tunaomba uweze kuchangia fedha yako ili mradi kuhakikisha jambo hili linaweza kwenda kukamilika. Ndugu yangu katika imani ambaye unanisikiliza hivi sasa, bila shaka umekuwa ukitufuatilia tukifanya debate hizi miaka na miaka. Leo hii ninakujia wewe kwa sababu ya kukuomba ili mradi ujumbe wa Mwenyezi Mungu uweze kufika mbali. Na kuomba, tuna mahitaji mengi sana. Mahitaji tunayohitaji, tunahitaji mahitaji kwa maana ya matangazo. Lakini tatu, tunataka tutengeneze kitabu kidogo. Kitabu hicho kitakuwa ni kitabu chenye kurasa zisizopungua kurasa 15. 15. Lakini ndani ya kitabu hicho kitakuwa kina maudhui, kina mada mbili tu muhimu. Mada ya kwanza kitaeleza kuhusu Uislamu na mada ya pili kitaeleza kuhusiana na Ukristo ndani ya kitabu hicho. Kitabu hicho ambacho tunakitengeneza tayari hivi sasa kimeshafikia hatua za mwishoni kabisa. Kinahitaji kichapwe, kinahitaji gharama mbalimbali, lakini kitabu hicho hakitauzwa na chini kitaandikwa kabisa kitabu hichi hakiuzwi. Bimaana siku ile ya debate kitabu hicho kitagawiwa, nakala zake watagawiwa watu mbalimbali ambao watakuwa wameidiriki siku ile ya debate, ili waende wakasome, wafahamu Kristo, wafahamu Uislamu kupitia kitabu hicho. Ndugu yangu katika imani, hizo zote ni gharama za maandalizi. Kitabu hicho peke yake gharama yake ya uchapaji na nakala ambazo tumekusudia kuzitoa, kwa sababu tumekusudia tutoe nakala za kutosha, tumekusudia kutoa nakala zisizopungua 3,000. Kwa hiyo kuandaa kitabu hicho mpaka kinakamilika, gharama ya kitabu peke yake mpaka kutoa kopi mpaka kuweza kuvisambaza na nakala hizo, gharama yake inaweza kufika takribani shilingi milioni 3 kama na 100,000 hivi. Kwenye hesabu hizo sisi fedha hizo hatuna, lakini matarajio yetu, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuneemesha ukawa uwezo huo wa milioni 3 na 100,000 kani pesa ndogo kwako. Wewe ndio sehemu yako ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kile kitabu kitasomwa miaka na miaka, watu watasikia ujumbe wa Mungu na hakiuzwi. Maanake mkisha kichapa tunavigawa hizo nakala, zitatolewa bure, na utaona wakati tunagawa hizo nakala ambazo wewe umezichangia. Lakini vile vile kupitia kitabu hicho watu watapata kujifunza. Inawezekana hata wewe ukafa, lakini watu wakaendelea kusoma kitabu hicho wakapata faida. Lakini pia tuna gharama za maandalizi, kwa maana ya kwamba tutahitaji kulipia ukumbi, tutahitaji kupitisha magari, kutoa peperushi, kubandika mabango, bajeti nzima ya shughuli yetu mpaka inakamilika, sehemu za kulala walimu na kadhalika. Tunakaribia bajeti ya shilingi milioni 8 karibuni na 400,000. Sisi fedha hizo hatuna kabisa na hatuna uwezo, lakini wewe Mwenyezi Mungu unayenisikiliza hivi sasa, Mwenyezi Mungu yamkini amekuwezesha, amekupa nguvu, amekupa uwezo. Tunakuomba kwa idhini yako na kwa upendo tutumie mchango wako kwa kadri uwezavyo, na mchango huo tutumie katika namba za simu ambazo nitazitaja hapa, au katika hizi namba za simu, au ukitaka akaunti ya benki pia tutakupatia namba za akaunti ya benki. Lakini wale ambao wanatumia M-Pesa, na hizi namba pia unaweza ukapiga ukapata kuuliza zaidi, tukakufafanulia ukafahamu zaidi, na kama kuna jambo unalitaka pia ukapewa ufafanuzi, na kama pia unatamani wewe mwenyewe uende moja kwa moja ukalipia ukumbi, sehemu ya ukumbi pia wewe tutakupa hiyo fursa, utakwenda kulipia. Kama unahitaji wewe mwenyewe uende sehemu ya kwenda kulipia sehemu ya kitabu ya kuchapa ukalipie kule kule kwenye kitabu, tutakupeleka ukalipie. Yani lengo na makusudio jambo hili liweze kutimia, na wewe utapata ujira kutoka kwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Namba za kuweza kuchangia chochote ambacho Mungu amekuwezesha kuweza kuchangia ili kufanikisha, namba ni 0 0744 772 773, 0744 772 773 kwa wale ambao wanatumia Voda. Na ukiwa huko nje ya Tanzania, ili uweze kupiga namba hii unaanza na plus 255 ambayo ndo unaanza nayo, alafu inakuwa 744, alafu 77 2, alafu 773. Unapiga hivi, yani maana yake ni plus kwa maana alama ya kujumlisha 255 774 700 774, yani 255 744 alafu 772 alafu 773 0. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 kwa maana ya kodi ya Tanzania 744 772 773. Na kama ilivyo ndani ya bajeti hiyo pia kuna mambo ya waandishi wa habari ambao pia watakuwepo kuwawezesha na wao kwa ajili ya kuhakikisha debate hii inaweza kurushwa hewani kabisa. Ndugu yangu katika imani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha, na kuomba kuanzia sasa unaposikia taarifa hizi basi tuma mchango wako ili mradi shughuli hii iweze kwenda mbali. Lakini nisiwaache hivi hivi, kama nilivyosema awali, na swali moja kwa ndugu zangu wa Kristo ambalo halijapata majibu na wachungaji wameshindwa kutoa majawabu ya swali hili. Inaaminishwa na kuaminiwa kwamba Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inaaminiwa hivyo kwamba Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno yaliyo katika Biblia ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba watu tu wameandika kwa uelewa wao na kadhalika, sio kwamba kimetiwa mikono, sio kwamba kimeharibiwa, sio kwamba kina makosa ndani yake. Inaaminiwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotoka kwa Mungu. Ikiwa ni kweli ni ujumbe wa Mungu na ni maneno ya Mungu yaliyotoka kwa Mungu, leo nina swali moja. Swali langu la kwanza kabisa linaanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma aya ya 27 mpaka aya ya 31. Hapa ndio panapatikana swali langu. Ukisoma ndani kuanzia sura ya kwanza aya ya 27 mpaka 31, na wewe ambao uko hapo unaweza ukafungua Biblia yako ukaona hichi ninachokisema. Ukisoma kuanzia hapo imeeleza namna Mungu alivyokuwa anaumba. Siku ya kwanza aliumba nini, siku ya pili akaumba nini, siku ya tatu akaumba nini, siku ya nne akaumba nini, mpaka siku ya sita, ambapo siku ya saba kwa mujibu wa Biblia akapumzika. Kwa hiyo ile siku ya sita ndio siku ambayo kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kuanzia 27 ukiendelea mpaka 31 huko utaona kwamba siku ya sita ndio siku ambayo ameumbwa binadamu, yani mtu ameumbwa siku ya sita kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo. Hapa sasa manake viliumbwa vitu vyote huko, alafu binadamu akaja kuumbwa siku ya sita. Lakini kitabu hicho cha Mwanzo sura ya pili ukienda kusoma mstari wa 7, hapa unaona mtu ndio wa kwanza kuumbwa. Baada ya kuumbwa mtu ndo akaumbwa vitu vingine vyote. Na ukienda mstari wa 18 unaona kabisa Mungu baada ya mtu alishaumbwa kila kitu, ndio vitu vinachukuliwa vinapelekwa kwa nani? Kwa binadamu. Hapa kunakuwa na maswali. Je, hawa wanyama wanaonekana wameumbwa baada ya kuumbwa mtu? Sijui matunda yameumbwa baada ya kuumbwa mtu, mimea imeumbwa baada ya kuumbwa mtu, vitu vingine vimeumbwa baada ya kuumbwa mtu, kwa mujibu wa sura ya 7 kwamba vitu vingine viliumbwa baada ya kuumbwa binadamu. Kaanza binadamu kwa mujibu wa sura ya pili kuanzia aya ya 7, kaanza kuumbwa binadamu ndio vikaumbwa hivi vitu vingine. Na hapa ukienda mstari wa 18 sema Mungu alipokuwa amekamilisha yale mambo ya Adamu na kadhalika, ndio vitu vikachukuliwa vikapelekwa mbele ya Adamu. Sasa hapa kuna swali. Wakati Mwanzo sura ya kwanza 27 mpaka 31 inaonesha binadamu ni wa mwisho kuumbwa. Wakati Mwanzo sura ya pili inaonesha kwamba hapana, hivi vitu vingine wanyama sijui nini sijui viliumbwa baadaye baada ya Adamu. Swali ambalo nakuacha nalo sasa, tuambie, ikiwa Biblia ni maneno ya Mungu, nani alianza kuumbwa? Ni hao wanyama au ni binadamu? Ni aya gani inasema kweli? Ni Mwanzo 27 30 mpaka 31 au ni Mwanzo 7 na kuendelea mpaka 18 huko? Ni ipi inayosema kweli? Uweze kutueleza hapo. Ndio maana ndugu zangu tunawahusia sana muweze kuingia katika dini ya Allah, muwe Waislamu. Hii ni hoja moja tu nimekuletea, lakini kuna maswali mengi sana ambayo ukisoma Biblia unayapata kwenye kichwa na yanakuonesha ni kwa jinsi gani Biblia kwa kweli ni kitabu ambacho kina kasoro Nyingi sana katika mfumo huo. Hii ndiyo maana tunawaambia ndugu zetu ambao sio Waislamu, ingieni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una swali lolote, basi na wewe uliza swali lako, tutakujibu. Ikiwa una swali pia kutokana na hichi nilichokisema, basi kuna hiyo namba hapo, nenda hiyo namba ya 0744 772 773. Uliza swali lako WhatsApp. Nenda WhatsApp, uliza swali lako, tutakujibu swali lako masaa 24. Tuko kwa ajili ya kufanya kazi ya la ilaha illa Allah. Nimalize kwa kuwashukuru sana ndugu zangu na kuendelea kusisitiza ndugu yangu ambaye Mungu amekujalia, tuchangie, tuchangie ndugu yangu, malipo utayapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakulipa fi dunya wal akhirah. Wa ula huna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri wote mnaofuatilia. Amin.
Kwamba utabiri huu unaonyesha kwamba huyu Bwana Yesu anakuja kuwa mtawala, kuwachunga watu wake ambao ni watu wa Mungu, watu wa Israeli.